Wandugu zangu wa Tanzania, siku ya maandamano yenyu imewadia, ambayo ndio siku ya kupiga kura. Na ushauri yangu kwenyu ni mkiandamana, tafadhali muandamane kama Nepal na Madagascar. Maandamano ambayo inaweza kuanza asubuhi ikaendelea mpaka usiku, ikaendelea mpaka kesho, kesho kutwa mtaondoa huyo mwenye mnamtaka kuondoa. Na mkiandamana kama sisi wa Kenya, hamtajaribu kutoa rais. Tatizo ya Kenya ni moja. Tatizo ya Kenya sisi kenye tunayo ni njaa. Kwa sababu maandamano tukianza asubuhi, ikifika saa 12 kila mtu amefunga maandamano yake, anaenda nyumbani kutafutia watoto wake ama kutafuta kenye atakula. Kwa sababu kwetu hapa Kenya ni njaa, chakula ndio hatuna. Sasa ukiandamana, huwezi kuandamana siku mbili fululizo, ama huwezi kuandamana usiku mpaka mchana. Hapa maisha ya hapa Kenya ni ngumu. Sasa nyinyi mkiandamana, muandamane kama Madagascar, muchape kitu mbele mbele. Na sasa kwa wale pia wenye hawataandamana, ushauri yangu kwenyu ni kulingana na vile watu wanavyoongea, ukipatikana na rangi kwa kidole, hiyo kidole inakatwa, kwa sababu inamaanisha we umepiga kura. Tafadhali, kwa usalama yako, kama hutaki kuandamana, kaa nyumbani, kwa sababu wakati wa kuandamana ukijitia kichwa kichwa unaenda kupiga kura, ukirudi nyumbani kuna wa vijana pengine na mapanga ama na silaha mbaya mbaya, wakikupata tu kidole ikiwa na rangi utakatwa. Sasa maandamano pia iko na madhara yake, iko na uzuri yake. Na pia mkae tayari kwa maandamano kutatokea vifo. Hiyo ni kama vita, kwa sababu serikali pia itatumia nguvu, sio ati watakaa hivyo hivyo, watatumia nguvu kukabidhi waandamanaji. Sasa ukienda kwa hiyo maandamano, nyinyi wa Tanzania mjawahi kuandamana, hiyo sio sherehe ambayo utaenda kusema tafadhali wacha nirushe mawe. Hiyo uwanga ni vita. Leo ni hayo tu. Kama mnaenda maandamano, tunawaombea Mungu fanya maandamano yenyu mfaulu. Okay, ni hayo.